Baadhi ya wakazi na wafanyabiashara katika kaunti za Kilifi na Turkana wamekaidi baadhi ya maagizo ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 nchini, huku upulizaji wa dawa ukifanyika katika kaunti za Mombasa na Nairobi. Kwa mengi na zaidi ni katika matukio majimboni.
Kaunti ya Mombasa imeanzisha shughuli ya kutia dawa maeneo ya umma kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Shughuli hii inayofanywa usiku inalenga maeneo yanayotumika sana na wananchi. Shughuli kama hiyo iliendeshwa katika mitaa kadhaa ya makazi jijini Nairobi baada ya kuendeshwa katikati ya jiji kuanzia wiki iliyopita. Watu watatu akiwemo mhudumu wa hospitali aliyekuwa karantini wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na polisi wakiwa nyumbani katika eneo la Murkwijit katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wakazi wanadai polisi walikuwa wanawafurusha watu barabarani baada ya muda wa marufuku ya kutoka nje kufika, na ghafla wakaanza kuingia majumbani mwao na kuwapiga. Naibu kamanda wa polisi wa eneo hilo Julius Malombe amesema anachunguza madai hayo. Wachimbaji mchanga katika timbo ya Kibokoni, kaunti ya Kilifi, wamekaidi agizo la serikali ya kaunti hiyo kuwataka wasitishe shughuli zao kama njia mojawapo ya kudhibiti kusambaa kwa maambukizi ya COVID-19.
Wanachimba mchanga lakini kunatoka fresh water.
Wafanyikazi katika timbo hiyo wamesema ni unafiki kwa serikali ya kaunti kuwataka kuacha kazi zao bila kuwapa njia mbadala za kujikimu kimaisha. Hata hivyo, wamesema wako tayari kuzingatia agizo la kila mmoja kuwa umbali wa mita 1 au zaidi wanapokuwa kazini. Kamishna wa kaunti ya Turkana Boniface Muthama ameagiza kufungwa na kupokonywa leseni kwa vyumba geni mjini Lodwar, akisema kuwa vimegeuzwa kwa siri kuwa vilabu na sehemu za kuendeshea usherati usiku. Kwa mujibu wa Muthama, wamiliki wa biashara hizo wamekuwa wakiuza pombe na kuruhusu kahaba, wakidai kuwa wao wanapangisha wageni wanaokuja tu kulala.
Have been moved round.
Ni hali anayosema inawatia hatarini kuambukizwa COVID-19 wafanyabiashara wengine ambao wanatii agizo la serikali. Daniel Mule, NTV.